Ũndũnĩ ũsu na kĩthing'ĩĩsyo.
Mwĩsyaĩĩsya ũndũnĩ ũsu na kĩndũ kĩtawa kyaũ? Kĩthing'ĩĩsyo. Ũkakesha kwa kyaũ? Kĩthing'ĩĩsyo. Morning glory kwa kyaũ? Kĩthing'ĩĩsyo. Kũka mafundisho kwa kyaũ? Kĩthing'ĩĩsyo. Kũka kyumwa kwa kyaũ? Kĩthing'ĩĩsyo.
Na kwĩsũvana kw'onthe kwondũ wa atheu onthe.
We, yue, Yesu na amwe vaa oyu mokũlya ala nĩmekie vo. Sawa. We wĩsũvanĩte ĩndĩĩ? Ũlesya kwosa ĩndĩĩ ĩvinda? Wĩsũvane kwondũ wa lĩu. Nũndũ nĩko ũkũla Satani, ũsu akĩkũlu, ũsu ũkakĩthiũ, ũsu ũkakĩthiũ, ũsu ũkatũlũla, ũsu nũndũ wa kĩ? Vaingwa kwĩsũvana kwondũ wa kyaũ? Wa atheu. Wĩta oyu, nĩwe waĩle kũka kwa Yesu. Uliniachia kazi. Mimi nakuja hapa kwa madhabahu peke yangu. Uliniachia kazi. Ni mimi nafanya ile huduma. Wewe haufanyi. Wewe haufanyi. Na sasa nataka watu muunganike. Haiwezekani, wataenda. Alama hapa, watakuwa hapa. Lakini wale ambao wanahitaji kwanza hawatakuwa hapa. Nũndũ andũ kwĩsũvana kwa mboya syonthe na kwĩsũvana kw'onthe na kĩthing'ĩĩsyo kwa alũngalu, kwa atheu. Ũsyo kĩla mũtosi, ndwakita manĩ.
Ũndũnĩ ũsu na kĩthing'ĩĩsyo na kwĩsũvana kw'onthe.
Kĩthing'ĩĩsyo na kwĩsũvana kw'onthe.
Kwondũ wa atheu onthe.
Mwĩe Yesũ ndenyanya, mwĩe Yesũ mũkwate kw'oko, ndakethĩwa wakwa, ĩla umaalũkaa na ĩla ũsyokaa, na ĩla kona ũseo. Wewe, ũvoyaa mboya sya ngima. Oyu alambĩte naku vaa. Na ũũ wakyumwa tũkawe mũsele. Kwanza tũkamboya syĩkiana. Ndavye. Ndavye. Wĩtha wĩlya. Wĩtha wĩlya. Kwaku kwĩtha kwĩlya. Wĩtha ũkwamĩte vandũ. Wĩtha ũtena vinya. Wĩtha ũtena ũtonyi wa kũsinda mĩsyĩ ya Satani. Wĩtha ũtena vinya wa ũkĩlya mĩthenya ĩla mĩthũku. Mwĩw'ĩte tene. Nũndũ nĩwavindĩsya kĩndũ kya Ngai ĩvinda yonthe, ũkĩwa kũsindwa. Wavindĩsya kwina, ũkĩwa kũsindwa. Wavindĩsya kũvoya, ũkĩwa kũsindwa. Wavindĩsya kũtavany'a, ũkĩwa kũsindwa. Niko yu, na nĩnenga mũndũ wao yatavany'a. Pole. Mũndũ yasya ekainye kunyikana. Nditonya. Nĩmwĩvundĩsye mũsome, mũsoa wa kũlilikana Yohana kĩlungu kya 3 mũsoa wa 16. Wĩthĩe ndakona yu. Okwĩawe, asyai mũsoa wa kũlilikana. Ndakona, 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 ndakona. Lakini mwanya mũshone. Tilililili, kwanganyai, kwĩ, kyathikywe, we maneka ya kĩkũlĩ, we, huku atakuwa sawa. Kueleza mambo kama haya. Alo. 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 Biblia yasya atĩĩ, twĩthĩwe na kũvoya. Kũvoya na kwĩsũvana kwondũ wa alũngalu. Alũngalu. Alũngalu onthe. Kĩndũ kĩĩ kĩkwenda ngũĩ isu. Kĩkwenda ngũĩ isu. Yenda kwĩnengane kũnenange. Sio mchezo ule ambao tuko na. Ethĩwa nĩ wĩathi kũkĩlany'a kwitũ, ti kũkĩlany'a na mwĩĩ, na kyaũ, na nthakame. Twĩkĩlany'a na mavinya, na mokũmũ. Vaa ve mokũmũ, na ve mosumbĩ, ala maneenaa, ala makwatĩlĩle andũ, ala mekalĩle andũ. Mũsoa ũsu wa kwĩsũvana nĩ naw'o mwene. Nũndũ andũ vaa, kĩ kĩkakyani kwĩsũvana. Masome. Nĩ mũsoa wa 18.
Ũndũnĩ ũsu na kĩthing'ĩĩsyo na kwĩsũvana kw'onthe kwondũ wa atheu onthe.
Kwondũ wa atheu kyaũ? Onthe. Onthe. Kwĩsũvana na kĩthing'ĩĩsyo kwondũ wa atheu onthe. Sasa, ĩvinda ya kũka vaa kwĩsũvana haiko. Ndĩvo, wĩna.
Songa mbele. Haitawezekana. Haitawezekana. Unasema fulani asimame. Haitawezekana. Nimekwenda kuishi Mungu wakija pena vinya. Alama mkweli. Pena meva. Alama mwikalile. Pena musie umuandite. Satani yamutwana mawe mawe. Emo kamata. Tunastahili kwenda kuomba kwa ajili ya watakatifu ili tukaweze kushinda nyakati zibaya, nyakati za hatari.
Twenda kuvoya kwondu wa atheu nikenda tukavikia usinda ivindani ino ya muminukilio na ino ya mbanga.
Kwa maana kushindana kwetu
Nundu kukilanya kwitu
sio kwa mwili na damu,
ti kukilanya kwa mwii na nzakame,
lakini kushindana na maroho
indi ni kukilanya na maveva
na maufalme yale ambayo yanatawala katika anga, na hiyo inafanya watu wakae vile wanavyokaa.
na mosumbi ala masumbikite vanzeve na maveva ala motuma andu makikala undu ula maile kwikala.
Hayo maroho ndio inaachilia mambo,
Maveva asu mamolekya maundu,
inaachilia mambo mabaya.
maveva asu melekya maundu mathuku.
Ikiwa ni kansa wanaachilia, kansa wanaachilia, kifua kikuu wanaachilia, malaria kali inaachilia, kuendesha kunaachiliwa.
Athani athani kansa melekya melekya ikithui cha TB, melekya malaria, melekya kwituwa
Jinsi ndilo inaitwa kivindupindu. Kila nimeduite kunzi yake, kila bantu wako maenda ni kwenda.
kasi ya maroho,
Ukilo je wewe kizazi. Hiyo kijana na ni cha atoa safari.
maveva,
Ukilo je wewe kizazi. Dakika ukiwa maro anakupa ndio ndio kwa. Dakika ukiwa
maroho
Maroho mengine kuni mara mapeta katika anga machache baadhi wako pesa.
matembee.
Kumetia mawasi alangi metia mawasi balangi metia manekana sukari pressure oil pressure signal onakana atini kana ka 20 ukiwa nekana pressure mabere oyu maina tei kwa mundu mukuu na mundu mutiti maina tei ona yu aloma molecha wiso hivi wena pressure, wena pressure bana wala wezo iwiwa kwina sukari wino ya ngima ite muno na nyama sita mauta oje nisi ndilioya ndilioya ni kabanga yetu ndilioya kabanga yetu aima katika wewe satani wewe satani wewe kwa wonena mwana ni ali utamu muwe ni bana sukari aye kaya kaya usibongela
Yeah. Ana mauta ngewa ndukaya.
aye kaya kaya hiyo hiyo tutoke kwa jina la Yesu. Tumetoka katika hicho kiwango.
Amen. Amen.
Na malalo ndio ung'ang'ane namo ukitane namo wile mayamba kuka kwa mayamba kwa na mwana basi, lakini ukikataa kupigana nao ni sababu ya pressure Yesu, ni sababu ya sukari nusu tuona watu ino taifanya hii ni sali uteta ute mundu nikuya neko mundu ni kweli wa baba oi yes ni sali uteta ute mundu na satani mutu etela wa kiwango cha kuma thinani niko satani mutu kuno ilo kwa ikawimanga mauta ila uteke kutomo wa mauta saisu muta wanaenda mo kisoba munga andikwa thina ila muthi yatumiwa kuboya nyumba la mauta nipie saisu muta miba lakini loko kwa starehe satani mutu kustarehe uze kama muta sukari kwekalamu iya ikalamu nama ikataka fridge
Temu. Temu. Mungu Sukari. Wina ndukaye vindu.
yuno oh yisu dalo ayi dalo nama tukaile dalo katika fridge mauta na mwana etongi emomba sukari na mwana wale muna emo
Ukiwa ndukambile onywa chei.
Ibidela ukwatie uthii wotume satani nakwenda witania maisha nakwenda na bado muna ndukutila utangu wito ibidela kwa nito Yesu ndiye ningela ila kuna matene hono na mabate ila kalila ne hono na mabate oyiwe bali wacha ai twende kaende kakieka kumubaki tena siana kumbe kwa satani kauna kwa maneno mwana onaweka ngaya ngaya
Amen.
Kunu kula mwenyewe. No ela muyi mabia ni kwa le. No ela muyi usima. Usikali wonde, umunu wonde.
Mauta.
Mauta monde, ona nyina mambo na kasoma kaima. Ina lene ne. Nunu ati katika sana sana mauta si mera. Nimeteka. Alo.
Amen.
Una unoje kuna usio. Lakini mavinda no chao.
Thĩna.
Thĩna. Thĩna mũnene. Thĩna mũnene. Thĩna mũnene. Tunastahili kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Ili tupigane hayo maroho yale ambayo inayoachilia magonjwa, yanayoachilia maradhi, tuweze kuyakamata, tuyashike chini
Tukite na maveva asu malekasya mowau na mathina tumakwate kwoko tumatheesye nthi.
na tuchukue vyombo vita vya Mungu
Na indi tũkwosa mĩio ya Ngai
ikae kwetu.
ĩkale kũla twĩ.
Ũw'o wĩkale nthĩnĩ witũ, kĩatũ kya ũvoo mũseo kĩkale nthĩnĩ witũ, Mũsivi wa ũlũngalu twĩyove ing'ung'unĩ sitũ, ũvyũ wa veva maandĩko measya wĩkata ũsu wĩka malaika Yesu wĩ mũsinde we nĩ ũthei kwakwa ũvyũ wa veva akasema neno la Mungu na ndeto yake nũleete nũleete ũndũ ũtamĩleete ona kanisa nũjũkũtenda nĩwĩra ndeto yake nũkĩra kĩlungu kya 10 nũndũ ndeto yake nĩkĩra nũndũ kĩtumi ũkwona ũvyũ wa veva ũtena ndũkita yĩkũ na ĩmwe ya kwa ila toka ona yo ĩmwe ĩmwe ya toka na wewe nũndũ ndwĩna ũvyũ wa veva, lakini watinĩsya mũndũ vyũ ukamwambia aya keti umutinĩsye ũvyũ wona ave ĩmwe anatii mpaka chini, lakini sasa wewe mutinĩsya we ikala unaambia kuye ikala nũndũ unagia na ngundita.
Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Amen. Oh yes.
Praise the Lord. Nũngini kwa lakini Yesu nengojo wale ninaenda vyosi katilange amaitha mako katilange mowau ala matũmawa kwako nĩmatilange siumo nĩmatilange kwĩsĩla ũvyũnĩ wa veva syĩtwa ya Yesu.
Mwe Yesu nengo ũvyũ ũvyũ wa veva nina nakavikia ũsindi ngatilange amaitha makwa ngatilange mowau ala matumawa kwakwa ngatilange ciumo ngatilange kwĩsĩla ũvyũnĩ wa veva syĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Simama miguu yako.
Oh Jesus. Thank you, Lord.
Thank you.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Praise.
Jesus.
Hakuna mwingine ila Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
hakuna mwingine.
ila Baba wa mbinguni.
Sikia, hii ni vita, na ujue ya kwamba usipojiandaa na usipojipanga kufanya vita, shetani atakushusha chini.
Umanya nĩ kaũ na walea kwĩvanga na kũkita kaũ Satani nũkũũtheesya.
Sijui kama unaona huyu ni nani?
Ũsu nĩ wene nũ
Amejipanga kama nani?
evangĩte ta kyaũ
Mwana.
mwanajeshi.
Praise the Lord.
Amen.
Na mtu kama huyu ambaye aliingia kwa mlango wa ndege,
Ũsu nĩ mũndũ ũnalikĩte mwango wa ndeke.
aliingia kwa mlango wa ndege ng'ambo, anajua,
Nũnalikile ndekeni athi mũingo
na sasa ako kiwango cha kuomba nyanya za shilingi 10.
indi oye kiwangani cha kukopa mbindi sya 10.
Ujue ya kwamba shetani hana mchezo.
Manyekana Satani ndene thao.
Nilikwambia kwamba watu wengine unaweza kukataa kutambua madhabahu haya,
Anakũtavisye kana andu amwe no malee kumanya kithembeo kino
lakini wale ambao wanaotambua wataenda mbali.
indi ala mendee umanya kithembeo kino mendete vaasa.
Huyo ni mmoja ambaye amesikia
Uno ni umwe na niwiguite
na sasa ako ng'ambo, lakini mambo yake imekamatwa.
oitunena usu ni mundu wi mwiko indi maundu make ni makwatitwe e mwiko.
Mishale ya shetani
Mĩsyĩ ya Satani
imesarabatisha mambo yake yote,
yanangĩte maũndũ make onthe
akawa anateseka kama kitu kingine,
nukuthina ta kindu kina kingi ekalite thayu wa thina.
anakaa maisha ya shida. Mtu ambaye alikuwa na maelfu Mamia ya maelfu ya pesa,
Mundu nakwata makili ma mbesa
na alikuwa anakaa maisha yale ambayo alikuwa anataka.
na nekala thayu ula ukwenda.
Sasa tuliambiwa sasa ako wapi sasa?
Anekala Malaysia.
Na sasa ako wapi?
Sahii tunaambiwa sijui ni kama ako India.
India. Na mtu kama huyo sasa ako kiwango cha kuomba nyanya ya shilingi 10. Sasa niko afadhali kuliko yeye.
Pastor kava kumuliko yu.
Familia yao imekamatwa.
Musyi woo ni mukwate.
Ndio sababu nimetumia hii picha
Na no pisa ino inenganiwe
iletwe kwa madhabahu
yewa yetu ku kithembeoni.
ili tukaweze kuvunja hizo kazi za giza,
Aenda kuvunjiswa wia wa Satani.
kwa maana kuna mishale ya shetani iliingia katika familia yao
Pena misi ya Satani alikile musyi woo nekananga musyi woo.
ikasarabatisha familia yao. Hawana kitu sasa,
Oyu kuna andu matena kindu na ndomanya eka ata.
hana mwelekeo, na anataka neema ya madhabahu, na akaona madhabahu ni hii tu.
Asienda mumo wa kithembeo kino. Asya kithembeo kino kuona kitonya umutethya ni kino
Kwa hiyo sasa mambo yako hivyo katika ulimwengu wa rohoni.
na maundu maithu katika ulimwenguni wa kiveva.
Sasa tumeanza kuvuka ng'ambo, kujiunganisha na mambo ya ng'ambo, na tunaenda ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo.
Nitwambia kukilanilya twathi muingo, twambia kukwatania syindu syi muingo na nituthi muingo isyitwani ya Yesu Kristo.
Pigia Yesu mambo mazuri.
Kunangia Yesu moko maseo.
Kwa hiyo sasa tukienda kuomba, na kumbuka hii familia, kwa maana ameona ya kwamba tunaweza kusaidia kupitia kwa mafuta yale ambayo alisikia kwangu,
Twithi kuvoya, twenda kuvoya musyi uno onie no tumutethye kwisila mutani ala wiwite kwa muthukumu wa Ngai
akaona ya kwamba anaweza kusaidika,
na anona no atetheke na asia vita yake ni uke kuno ikenda avoewe.
na akaleta picha yake ili tukaweze kumwombea. Mungu ampiganie, mishale ya shetani iondoke kwake, kuzimazimwa ni ule mwovu uondoke.
Ngai amukitie na misi ya Satani chume kwake kuvoswa nula muthuku kuthele.
Tupiganie vita hii ya kiroho, tuchukue panga ya rohoni, tukatakate kila laana, tukatakate kila maneno ya watu, maneno yote ya wachawi, wale ambao hawataki wakifanya jambo lolote, tuzime kazi zao, tupigane hayo maroho.
Asya mumukitie kau wa vevani, twasye uvanga wa vevani, twanange syumo na tukananga ndeto syanu na ndeto sya ala matekwenda etetheka. Tusime wia wa Satani tukite na veva twitonya tutena Yesu.
Hautaweza bila Yesu, hautaweza kuzaa chochote
Ndutona kusia kindu tena Yesu.
bila kukaa katika mzabibu, bila kukaa katika mzabibu
Utekalite musabibuni
hauwezi. Na mzabibu ni Yesu.
no musabibu ni Kristo.
Kwa hiyo sasa tunahitaji uweze kupigania hii familia, hata na wewe ukaweze kujipigania, upigania hata familia yako, na ukaweze kuona Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Twenda kuthi kukitia musyi uno na ukiikitia na ukiikitia wana musyi waku na nuthi kuona Ngai isyitwani ya Yesu Kristo.
Tuko na maroho ambayo imejiinua, lakini tunayazima kwa jina la Yesu.
Pena maveva mayukilite indi tethio mavosya isyitwani ya Yesu.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena.
Mwambie Bwana atasimama. Simama akiwa
Simama.
Kwa jina la Yesu Kristo, lazima itangaze kutoka kwa. Oh my God. Ninakuita Bwana. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tazama hii picha ambayo imekamata mkono.
Shisha bisoma kweta na kwoko kwakwa.
Ni nani anayeamini ya kwamba unaweza?
Namukukwikira. Kana nũtonya.
Unaweza, unaweza.
Nũtonya Mwĩai.
Ukiamini unaweza.
Kwekia Mwĩai nũtonya.
Na siku ya leo tumekuamini.
Na ũimwĩa ikwendee kũkwĩkĩa.
Tunaweka huyu mahali popote alipo.
Mwana soko mwiya kwa kwĩkala akiwenzi
Kwa ajili ya hii Bwana ushie milele.
Mwĩai kwĩkala
Ukatengeneze mambo yake.
Akaseũvye nzĩa syake.
Mambo yake kawe sawa.
Maũndũ make makasoma.
Kila laana na kila aina.
Suma syake
Kila laana na kila aina.
Suma syake
Mishale ya uongo ambayo imekuchoma.
Mishale ya Satani. Ila mũtonye.
Yesu ushie milele.
Yesu wĩkala.
Na ile mishale.
Maumya mishale.
Mishale ikiwa wewe unaweza.
Onethia. Nĩnũtonya.
Mahali popote alipo. Unaweza kufikia. Unaweza kufikia. Oh my God.
Ngai wakwa.
Jehovah, Jehovah.
Ngai wakwa.
Sikia kilio chake.
Ĩw'a kĩĩo kyake.
Sikia kilio cha hii familia.
Ĩw'a kĩĩo kya Ĩw'a Mwĩai.
Siku ya leo. Unaweza poa. Unaweza poa. Katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Kutoka sasa.
Kuma oyu.
Hii picha Ikapate neema.
Visa ĩno. Ĩkakwate mumo.
Ndugu huyu akapate neema.
Mwana sona akakwate Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Katika nchi ya mahako.
Enzĩla wĩ.
Bwana ushindwe.
Mwĩai wĩkala thayũ.
Ukampatie neema.
Mũnenge mumo.
Ukampatie kibali.
Mũnenge kyendi.
Akapata kibali.
Akose kyendi.
Kibali cha fedha.
Kyendi kya mbesa.
Kibali cha kazi nzuri.
Kyendi kya wĩa mũseo.
Maroho ambayo ilimfanya apoteze kazi ya army.
Maveva ala mamũsiĩa ndakakwate wĩa.
In the name of Jesus.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Na yakemea akashindwe.
Nĩtwamũkany'a mũkasindwa.
Wewe roho ukashindwe.
Pepo shindwa.
Wewe pepo chafu.
Pepo mũthũku.
Uliofanya afute katika army.
Ũla ũnamũkũna tũmũsyakuta apigĩte jeshi.
Ninasema ukashindwe
Yesu shindwa kuma oyu.
kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Na kupitia kwa huu mchanga.
Na kwĩsĩla mũthanganĩ ũno.
Baraka.
Kĩthemba.
Mahali alipo.
Vala wĩ.
Apokee baraka.
Ose ũathimo.
Mahali umezitoa. Kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Baba ni asante.
Mwĩai nĩ mũvea.
Kwa kuwa umesikia.
Nũndũ nĩweew'a.
Na umetenda.
Na nĩweeka.
Kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Ndio maana akakuamini.
Nawe wamana pikia.
Na mtu aseme amen.
Mũndũ vandũ nasya amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nangia Yesu moko maseo.
Hebu nyanya kuja, niletee kanyanya. Aliniambia kwamba tukaombee
Eta sũsũ, sũsũ asya avoewe.
ili Mungu akaweze kumneemesha.
Kenda Ngai amũnenge mumo.
Milango yake ni kama imefungika ya kubarikiwa,
Nzĩa sya sũsũ sya kũathimwa nĩ ta mbinge.
lakini leo tunaenda kumfungulia kupitia kwa madhabahu.
Ĩndĩ tũyũmũthaisya nzĩa syake kwĩsĩla kĩthembeonĩ nĩsyũyũvingũka ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu, karibu mchungaji. Tuweze kuombea huyu nyanya, milango yake ikiweza kufunguka.
Voya sũsũ no mĩango yake yavingũke lisa kĩthembeonĩ.
Panda kwa madhabahu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Zunta la mabosita. Rama mokandiri soka. Tukaweza kumwombea apate kibali, apate neema.
Mũvoyeni akwate kyendi ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
In the name of Jesus.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Ako na wajukuu ambao wanaweza kusimama naye.
Ena esũkũũe matonya kũũngama nake.
Ako na watoto ambao wanaweza kumbariki.
Na ena syana sitonya ũmũathima.
Na Kila alichopanda anastahili kuvuna
Na kila wapandie susu niwelokela ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Wema wa Kristo ukaweze kuandamana naye, ukaukiwa ukaweza kushindwa, akapokea kibali, kibali kwa wajukuu,
Ũseo wa Mwĩai wendany'e nake. Kũũmĩwa kũkathele. Na kyosa kyendi. Kyendi kwa esũkũũe.
kibali kwa watoto wake, wakumkumbuka kwa kumpatia kitu cha kufanya aendelee katika haya maisha,
Kyendi kwa syana syake. Mwĩmũlilikana mũnenge kĩndũ kya kũtuma endeea thayũ mũno.
katika jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Wakati alipokuwa na nguvu, aliwatendea mema, aliwalisha, aliwapatia kitu.
Ĩla ũneena vinya, Mwĩai nũnekaa nesa, nũnamethasya, na nũnamanenga syĩndũ.
Bwana useme na wao wakose sasa, ili watoto, ili watoto wake, ili wakasimama naye katika jina la Yesu.
We Mwĩai wĩkala namo mamwĩkye twite esũkũũe, twite syana syake, nĩ kenda makaũngame nake ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Kutoka kwa sasa tunambarikisha jioni ya leo, milango ifunguke, na milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke kwa jina la Yesu nimeomba, amen and amen.
Kuma nĩnamwathimĩthya kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mĩango ĩvingũke, mĩango ĩkavingũke, mĩango ĩkavingũke, mĩango ĩvingũke ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Nĩtwavoya. Amen. Amen.
Pokea baraka za Bwana in the name of Jesus.
Osa wathimo wa ĩsyĩtwanĩ ya Nzĩa syaku syavingũke, mĩango yaku yavingũke.
Milango ifunguke. Haleluya. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbingu, hakuna mwingine tena ila Baba. Usinipite, kuna mawazo wengine, naomba usinipite. Usinipite, kuna mawazo wengine. Katika ibada ya leo ambayo anasema Bwana usinipite, nataka mafuta leo ili nikaweze kuzima mishale ya ule mwovu maishani mwangu. Uko hapa na nasema Bwana usinipite, naomba nikimalizia ibada usongee hapa kwa madhabahu nikaweze kukuwekelea mikono, nimwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana asikupite. Ikiwa magonjwa na kusumbua, ikiwa ni kukaukiwa umekaukiwa, ikiwa huna amani moyoni, na unamwambia Bwana asikupite, songea mbele, niombe na wewe katika kwa haraka, kwa haraka, songea mbele, songea mbele. Ikiwa pako na mmoja ambaye anasema Bwana usinipite, in Jesus. Baba usinipite, kuna mawazo wengine, naomba usinipite. Sema tena, Baba Yesu usinipite, kuna mawazo wengine, naomba usinipite.
Usinipite,
Pastor David akaweza kuomba Mungu atukumbuke na mvua. Kila mmoja ainue mikono yake tuombe kwa ajili ya mvua in Jesus name.
Amen. Twende kwa magoti yetu, kila mmoja twende kwa magoti yake, tumpembeleze Mungu. Kila mmoja twende kwa magoti. Inaweza kuwa kuna dhambi tumetenda au imetendwa na nchi yetu ambayo inafanya Mungu amwage uharibifu wake katika nchi. Nataka twende kila mmoja anyenyekee. Utubu ni kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya huyo neighbor wako, kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, ili tumuombe Mungu aikumbuke nchi yetu, aache kuchoma nchi kwa jua, asituachilie katika jangwa, asiruhusu silaha ya njaa ipate nchi yetu, asiruhusu huu ukame utupate. Akipiga wale wengine asitupiganishe na wao. Mungu tunyenyekee, aregeshe mawingu ya mvua na achilie mvua juu yetu. Wewe Baba na Mungu, twaja mbele zako majira kama haya Jehova chini, wakati kama mfalme wa ajabu, unajua mioyo ya huzuni ya watu wako Baba, watu wako ndio hawa Bwana, wameanguka mbele zako Bwana kwa ishara ya kunyenyekea Ebeneza. Wanaomba Mungu waketie Bwana mahali palipoinuka Jehova chini. Ingawa Yesu tunainama mbele zako Bwana, tukinyenyekea kwa kukuabudu Baba, tukinyenyekea kwa kutubu dhambi zetu za majirani wetu na za nchi yetu Bwana, wakubwa kwa wadogo Bwana, wacha watu tunatubu hata dhambi za wafalme Bwana, wote walio wakuu Jehova chini, watu walio wadogo Bwana, walio miaka Bwana na hata watoto Jehova chini, tunapeana mikononi mwako mbele zako katika kiti cha enzi Bwana wa ajabu. Tunaomba msamaha Jehova chini, unatubu Bwana ni dhambi ya nchi yetu Baba, Baba chini na Mungu katika kiti cha enzi Baba, ni kama tumenyenyekea mbele zako mfalme wa ajabu, Baba tukuhitaji na majira ukatukumbuke Baba, kumbuka nchi Bwana, usimwage Jehova chini kwa watu wako katika nchi Bwana, usimwage Jehova chini uchungu wako Bwana katika nchi Baba. Baba kumbuka kuna watu waliobaki Jehova chini, kama vile ulivyokumbuka Israeli wakati wa Elija Bwana, haijalishi watu wengi ndio walikuwa wanaabudu miungu yao Baba, ila kupitia neema ya mwana wako Elija Bwana, ukakumbuka Israeli Bwana na kubadilisha watu wako Baba. Naomba Jehova chini wote wanaopotosha nchi Baba, ukawatie katika upanga kama vile ulivyotia Jehova chini manabii 450 Bwana. Baba chini tunaomba ukaangamize wanaopotosha nchi Bwana, tunaomba Jehova chini ukaondoe kinachopotosha nchi Bwana, tunaomba uondoe uchafu Bwana wote, ili ukaweze kukumbuka nchi yetu na kuachilia baraka ya mvua Bwana. Tizama Bwana, tizama Jehova chini, tumeinama mbele zako Bwana, tunadai neema yako Baba, tunadai neema Yesu, tunajua kwamba neema iko ni kwa ajili ya watakatifu wako Bwana. Kumbuka Jehova chini, kumbuka nchi kupitia nafsi za hao walio mbele zako Baba, kumbuka Jehova chini nchi yetu, kumbuka nchi Baba, kumbuka nchi Jehova chini, ila wamejipanga pamoja moja Jehova chini, wamejitoa Bwana ni kwa ajili ya Jehova chini na mali zetu, tumejitoa ni kwa ajili ya majirani, tumejitoa ni kwa ajili ya nchi, tumejitoa ni kwa ajili ya ufalme, tumejitoa ni kwa ajili ya utawala wote, tumejitoa Bwana ni kwa ajili ya wote wanaokutegemea Bwana. Baba wakumbuke Yesu, kumbuka watu wako Bwana, kumbuka watakatifu Bwana, unapokuwa ukipiga wale wengine Bwana, usivutie katika pigo lao Bwana, kwa maana.
Wewe ni Mungu mkuu. Nyesha mvua Bwana, nyeshea watu wako mvua, achilia mvua ni kwa ajili ya wale wako tu Baba, achilia ni kwa ajili ya wale wako. Tunakubembeleza Yesu Baba, tunakubembeleza kwa kunyenyekea Baba, achilia mvua ni kwa ajili ya wale wako, achilia Yesu ndio Baba, kumbuka tunaachilia Baba, watu wako wana wema mmoja tu wa kukumbuka Yesu, kumbuka Yesu, tunakukumbuka Ebeneza Yesu, tunaomba Yesu kumbuka, kumbuka kuna jambo tulitenda Bwana katika manufaa yako, kumbuka kuna jambo zuri tu Yesu tulitenda siku moja, tukumbuka Jehova Jireh ni kwa ajili ya hilo jambo tu, tukumbuka Yesu ni kwa ajili ya wema tu, tukumbuka Yesu, kumbuka nchi ni kwa ajili ya wema Bwana. Hiyo jambo tulilotenda likatufurahisha ukiwa juu mbinguni Yesu, nitumie kukumbuka nchi, nitumie kukumbuka watakatifu wako, nitumie kukumbuka Jehova Jireh, nitumie kukumbuka kanisa Bwana, nitumie kukumbuka watakatifu, nitumie kukumbuka wale wako Baba, nitumie Yesu tu Baba, na nitukumbuke. Ni asante Baba kwa rehema zako, ni asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Baba, watu wako ndio hao. Jehova Jireh, tuseme nini? Hatuna la kusema Bwana, bali tu kunyenyekea mbele zako. Hatuna jambo lingine Bwana. Jehova Jireh, tunajua tu Bwana, si kawaida Baba Jireh, si kawaida Bwana, tunajua ni uchungu ndio Bwana. Jehova Jireh, tuomba kwako Bwana, hatuna jambo la kusema, tulazimishwe Bwana, hakuna mtu wa kukulazimisha kwamba upeane, bali Jehova ni kwa mapenzi yako Bwana. Wewe ni Mungu wa rehema. Baba, tunarudisha manung'uniko wako yetu kwako, maana tunajua kwamba wewe ni Mungu na ni mwingi wa neema. Manung'uniko yetu tunayaweka kwako, tunapanga shida zetu zote mbele zako Baba, maana wewe tu ndiye Mungu peke mwenye neema tena. Wewe ni Mungu peke ambaye ni mwingi wa rehema. Tunajua Jehova Jireh, neema yako Bwana haina mwisho, haina mwisho Bwana, haina mwisho. Tunajua tu, tunajua Yesu, na tunaamini katika kunyenyekea Bwana utaachilia mvua. Tuna imani ya kwamba tutanyenyekea bure Jehova Jireh, ili yale haijajipanga mbele zako bure. Tunajua kwamba si bure Bwana, kupitia kunyenyekea ulimjibu Daudi, kupitia kunyenyekea Yesu ulimshindania maadui zake, kupitia kunyenyekea kwake Bwana ulimpa ushindi katika mikono yake Bwana. Vita vyote alivyoweza kufanya alipokea ushindi. Baba, nasi tunanyenyekea mbele zako na tuna imani ya kwamba tutapata ushindi. Tuna imani ya kwamba utanyesha mvua, tuna imani ya kwamba utatubariki mvua. Tunajua kwamba jua litatua Baba, jua litatua.
Amen. Tuamini Mungu ya kwamba atatenda jambo jipya katika maisha yetu na katika nchi yetu. Bwana atatukumbuka kwa jina la Yesu. Naomba tukamate sadaka zetu, twende tukatoe sadaka zetu. Yule ambaye ako katika mtandao, wewe ambao uko nyumbani unataka kutoa dhabihu yako, namba iko mbele yako, unaweza kutoa 0720 95 97 97. Ubarikiwe. 0720 95 97 97. Toa dhabihu yako na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Sogea, leta dhabihu. Hakuna mwingine tena.
Hakuna mwingine
Asante Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, uhimidiwe na uinuliwe, kwa maana wewe ni Mungu mkubwa na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Yesu, uwezo ni wako na utawala na ushindi. Tunakuheshimu, tunakubariki. Asante kwa kazi njema ile ambayo umeitenda leo. Asante kwa mambo makubwa yale umetenda katika hii nyumba yako. Asante kwa kazi njema ile ambayo imetendeka kwa hii madhabahu. Yesu, pokea sifa na upokee utukufu. Uhimidiwe na uinuliwe milele. Mkombozi ni wewe tu, hakuna mwingine kama Bwana. Asante Yesu, kwa maana umesikia na umetenda. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana.